Watazamaji wa Didas TV, leo ni siku nyingine tena. Yes, niite Das Jona kwenye harakati zangu za kuyafahamu maisha ya diaspora. Leo nimekutanana na mchungaji. Yes, ila mengi zaidi atajitambulisha kibinafsi, tumfahamu yeye ni nani na mambo. Ila sio mara ya kwanza kuzungumza na nyie watazamaji kupitia Didas TV. Kwenye kipindi chetu cha awali tuliongea naye kwa faida yako zaidi sana upande wa vijana na mambo kama hayo. Kama unavyoona nipo kwenye bustani yangu hapo. Mimi napenda kula sana mboga mboga. Yeah, nimepanda mboga mboga, nimepanda mchicha na mambo kama, nikaona basi wacha tuzungumze na mchungaji kupitia bustani yangu, tuwe tunapiga story na huku tunawaonyesha mboga mboga. Mwa wapenzi sana wa kula mboga mboga, zinawasaidia sana zaidi sana kwa afya na mambo kama hayo. Yeah, habari za saizi?
Salama.
Kwa salama kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio. Ningetamani kabla hatujaendelea ujitambulishe na pia najua unaanza sana kwa maombi pia, hiyo itafurahisha zaidi.
Ndiyo. Kabla sijajitambulisha nitaomba kwanza alafu nitajitambulisha.
Okay, karibu.
Tunakushukuru Yehova Mungu wa mbinguni, msaada tosha ni wewe. Mungu ambaye umetupa baraka na neema ya ajabu kuona majira haya tulionayo muda huu. Mfalme wa amani, tunakualika kwa muda huu uweze kuongozana pamoja nasi katika mazungumzo yote haya tutakayoyafanya. Tunaomba amani yako na baraka zako iweze kututawala daima. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Ndio, karibu. Yeah.
Kwa majina naitwa Faizi Koi Leonard.
Okay.
Mimi ni mtumishi wa Mungu miongoni mwa watumishi wengine katika kanisa la Holiness Mennonite Buffalo, New York.
Okay. Yes, kama ulivyosema tupo Buffalo na ningetamani tuwe tunazunguka kwenye bustani yetu angalau pia kuonyesha mboga mboga zangu itafurahisha.
Haina shida, haina shida kabisa. Haina shida.
Yes, Nilitamani nizungumze na wewe Didas TV kuhusiana na mazingira, hali ya vijana na mambo kama hayo. Yes, mchungaji, unahisi kwa nini vijana wengi hawapendi kwenda kanisani?
Okay, nimeshukuru sana kwa swali nzuri.
Yeah.
Kwa nini vijana wengi hawataki kwenda kanisani?
Yeah, asilimia kubwa yeah.
Sio vijana wote ambao hawaendi kanisani.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya vijana ambao hawaendi kanisani.
Okay.
Na kwanza nijibu kwa kuanza namna hii. Vijana wengi hawataki kuhudhuria kanisani au kuhudhuria ibada kwa sababu kwanza akili zao,
Okay.
hisia zao, ufahamu wao umetekwa na shetani.
Okay.
Na kwa sababu mawazo yao, akili zao na hisia zao na fahamu zao vimetekwa nyara na shetani, ndio maana vijana wengi hawataki kwenda kanisani. Maana shetani anawadanganya kwamba eti hapana, wewe ungali kijana, na kama ungali kijana unatakiwa kwanza uvunje mifupa, bado ungali kijana.
Ule maisha.
Unapaswa kula maisha ungali kijana. Unatakiwa kufanya mambo ya anasa ya dunia ungali kijana, kwa sababu kisha kuwa mzee hapo utakuwa sasa ni wakati ambao Mungu anataka kukuchukua.
Okay.
Watu wanashindwa kuelewa kama Mungu anakuaga anamuita mtu kwa wakati wowote ule. Ndio maana kitabu cha Mhubiri ile sura yake ya 12 na mstari wake wa kwanza, Biblia inasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kule kumkumbuka Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya ni namna gani? Kwa nini Biblia imesema vile?
Ndio.
Unajua kuna watu wengi ambao wanaanza kumtumikia Mungu wakati wako na shida.
Okay.
Akishakuwa katika kitanda cha magonjwa ndo anaanza, "Oh, wachungaji njoni mkaniombee, watumishi wa Mungu njoni mkaniombee, watumishi wa Mungu njoni huku nataka nitubu."
Mhm. Ndio. Ndio.
Ndo anatafuta namna ya kutubu, lakini sio kila mtu ambaye anapata hiyo neema.
Mhm.
Kuna mtu ambaye anaweza kukufa kwa ajali, hakutarajia, anakufa ghafla tu.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kukufa tu kwa ugonjwa ambao umemjia ghafla tu na akafa.
Mhm.
Sasa watu tunapaswa kumkumbuka Muumba wetu wakati tungali hai, wakati bado tuna nafasi.
Ndio. Ndio.
Vijana wengi wanajiingiza katika anasa za dunia kwa sababu wametekwa nyara na shetani, wanadanganywa, oh, sijui unatakiwa kwanza kuzaa watoto nje huko, unatakiwa kwanza kuwa na watoto ndio unaanza kumtumikia Mungu, sijui unatakiwa kwanza ukishafanya mambo mengi, ukishaacha matrase mengi sana hapa duniani ndio unaanza kumtumikia Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini sio kila mtu ambaye amepata neema kwa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tu niseme kwa vijana wenzangu kusema kwamba ninawahimiza iweni na juhudi za kuwajibika kanisani. Kwa sababu gani? Unaposhiriki ibada, kwanza unakwenda kutekeleza amri ya Mungu. Unaona, siku ya Sabato muifanye nini? Muitakase. Hiyo siku hiyo mnatakiwa kumtumikia Mungu, mumwabudu Mungu.
Mhm.
Kama ni kuimba muimbe kama mtu imba kesho.
Yeah. Okay.
Kama ni kumchezea Mungu, chezeni kama mtu cheza kesho. Yaani hakikisheni kwamba mnafanya kazi ya Mungu kama vile hamjui kwamba eti kesho itakuwepo. Kwa sababu kuna kauli mbiu moja ya Kiswahili inasema kwamba eti kesho ni fumbo.
Okay.
Kwa Kibembe wanasema kwamba eti meshi ele mbiso.
Ndio.
Meshi taole wobe aya mango asangile mango maitana.
Mhm.
Kuna watu ambao watatamani kuokoka lakini huo muda watapata.
Ndio.
Kuna watu ambao watatamani kwamba hivi sasa natakiwa sasa niwe na wokovu, lakini kwa sababu ya magonjwa aliyoyapata labda watakuwa na magonjwa ambayo yatawasibu wasiwe hata na muda wa kufungua hata kinywa. Itakuwa ni vigumu sana kwao. Kwa hiyo ninawasihi vijana wenzangu, tuwe watu ambao tunapenda kushiriki ibada.
Mhm.
Usikose kushiriki ibada kwa sababu eti utazeeka. Hapana. Mtu kwenda kanisani sio kuzeeka. Unaona?
Ndio.
Kwanza mtu ambaye anatumikia Mungu katika roho na kweli, huyo mtu anang'aa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 22 na mstari wake wa 4 kwamba thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Mungu ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Okay. Okay. Mhm.
Kwa hiyo mtu ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli, huyo mtu ni tajiri. Kuwa tajiri sio mpaka uwe na mali nyingi. Kuwa tajiri sio mpaka uwe na majumba ya fahari. Kuwa tajiri sio mpaka uwe na magari ya fahari au uwe na pesa nyingi. Hapana.
Mhm.
Kuwa tajiri ni kuridhika na kutosheka na neema uliopewa na Mungu.
Okay.
Ukiwa umetosheka na nguo moja ulionayo, wewe ni tajiri. Ukiwa umetosheka na kiatu kimoja ulichonacho, wewe ni tajiri.
Yeah.
Ukiwa umetosheka na gari moja ulilonalo, wewe ni tajiri. Maana wako watu mabilionea wana pesa nyingi, lakini hawaridhiki na zile pesa walizonazo. Au sio matajiri, au ni maskini.
Okay.
Lakini wewe ambao unaridhika na kile ulichonacho, wewe ni tajiri. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu, ukimjua Mungu kisawasawa, ukiwa mtu ambaye unashiriki ibada kwa moyo mmoja, ukimwabudu na kumtumikia Mungu katika roho na kweli, wewe ni tajiri.
Mhm.
Maana utatosheka na kile ulichonacho, utatosheka na mali ulizonazo, utatosheka na chochote kile ulichonacho.
Mhm.
Lakini pia wewe utakuwa na heshima, utaheshimiwa.
Okay.
Maana yale utakayokuwa unayafanya, utakuwa unafanya mambo ambayo yanafurahisha Mungu, lakini pia hata wanadamu pia watapendezwa na yale unayoyafanya. Utakuta hata namna ya kuvaa kwako utakuwa kwa mfano wa kuigwa, kuongea kwako utakuwa mfano wa kuigwa, namna tu ya kuishi utakuwa unaishi tu maisha mazuri yenye kupendeza watu, kufurahisha watu. Unaona, watu hawatakwambia kwamba ule ni mwizi, watu watasema yule pale ni mzinzi, kwa sababu utakuwa unaogopa kutenda dhambi. Utakuwa unaishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu.
Okay.
Lakini pia mtu ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo, huyo ana uzima. Can you imagine mtu kama ni mwizi, ameshikwa wizi, watu wanaanza enda kumpiga yule mtu, wanamuua yule mtu.
Mhm. Ndio.
Si maisha yake yameishia hapo hapo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Au utakuwa na uzima kama unafanya mambo kama hayo, lakini utakuwa na uzima kama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo na si vijana wenzangu kwamba tutake sana kushiriki ibada, maana kule ibadani tunakwenda kusikia neno la Mungu, na Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ndiyo taa na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linakwenda kutuangazia popote pale tunapokanyaga. Neno la Mungu linakwenda kutuangazia Popote pale tunapoelekea, neno la Mungu linatuonyesha njia nzuri ya kupitia. Tena neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 17 kwamba eti basi imani huja kwa kusikia. Tena kwa kusikia nini? Neno la Kristo.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe unasikia neno la Mungu kila siku, lile neno litakujenga na litakubadilisha na litakufanya wewe kupiga hatua moja aidha nyingine katika maisha ya kiroho na kimwili. Hautabaki vile vile ulivyokuwa jana. Utapiga hatua. Hata kama unaweza kuwa kuna vitu ulikuwa unafanya ambavyo havimpendezi Mungu, lakini kwa sababu wewe unakwenda kusikia neno la Mungu, lile neno la Mungu litakubadilisha. Lile neno la Mungu litakufanya wewe kugeuka. Kwa hiyo kwa kifupi tu naweza nikajibu hivyo kwamba yes.
Yes. Yes, ulianza hizi huduma wapi na kwenye kanisa gani labda?
Okay.
Yeah.
Mimi niseme tu kwamba
Yeah. Yeah.
mimi kwanza nilizaliwa katika familia ya Kikristo.
Okay.
Baba yangu mzazi ni Mkristo, lakini pia mama yangu pia ni Mkristo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na wakati nilipozaliwa tulikuwa tunaelekea kanisani, bado ningali mtoto mdogo sana, nilikuwa naona napelekwa kanisani, ila nilikuwa sijui kama tunaenda kanisa gani. Maana mimi kabisa katika akili zangu na kumbukumbu zangu ninakumbuka tulikuwa tunaenda kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Mashahidi wa Yehova.
Mashahidi wa Yehova. Okay. Yeah.
Zamani kabisa, miaka 2001, 2002 hivi ninakumbuka tulikuwa tunaelekea katika jumba la Mashahidi wa Yehova.
Yeah.
Tunafika kule tunaanza kusikia neno la Mungu, lakini nilikuwa bado mtoto sana, nilikuwa sijui chochote kile.
Mtoto sana. Yeah.
Lakini Mashahidi wa Yehova, wakati nilipokuwa nashiriki katika Mashahidi wa Yehova, nilikuwa napendezwa na hali fulani hivi ya utakuta jinsi wanavyoishi, hali ya kuvaa, unakuta wanavaa vizuri kwa kujisitiri vizuri, hata kuzungumza kwao wanazungumza kwa hekima sana na busara hivi.
Yeah.
Kile kitu kikawa kinanivutia. Ya, kusema kweli kabisa kile kitu kikawa kinanivutia. Lakini wakati tulipoendelea kukua, maana baba yangu mzazi kanisa yake kabisa ya asili ilikuwa ni kanisa la Cinquième Selpa.
Okay.
Kanisa la Cinquième Selpa ni kanisa ambalo lilianzishwa pale Congo DRC.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa baba yangu mimi ni miongoni mwa wale ambao kabisa walishiriki sana kwenye kanisa hili la Selpa mwanzo, ningali naanza anza hivi. Unaona?
Yep.
Sasa baada ya mimi kutoka kwenye Mashahidi wa Yehova, japokuwa baba yangu alikuwa ni mselpa mwanzoni kwenye kanisa lake la asili, tukaingia kwenye Mashahidi wa Yehova.
Yeah.
Sikuzamiria sana kwenye Mashahidi wa Yehova, maana nilikuwa bado mtoto.
Sawa.
Nikaanza kuingia Mselpa, ambayo ilikuwa kanisa ambalo ni kanisa la asili ya baba yangu. Nikaanza kuingia Mselpa. Nilipoanza kuingia Mselpa, mwenye kanisa ya Selpa nilijisikia kama vile ni yani Mungu amejifunua kwangu. Maana nilianza kuona ziko karama na vipawa fulani fulani ambavyo vinaanza kufanya kazi. Maana mimi nilikuwa nataka sana kuimba. Hata wakati nilikuwa niko mtoto nilikuwa naimba imba. Nikisikia wimbo tu wa wokovu naanza kuimba. Nikisikia kuna wimbo wa uwanja ambao unaimbwa naanza kuimba. Nikajikuta niko mpenzi tu wa kuimba imba. Nikasema a hapana. Kule kwenye Mashahidi wa Yehova hapo wanaimba, hapo wanaimba hizo nyimbo.
Ndio. Ndio.
Kuna zimwe nyimbo zao hivi tena wanakuwa wanabadilisha makantiki, yani vitabu vya nyimbo.
Okay.
Wanaweza wakazindua kitabu fulani cha nyimbo kwa wakati fulani, baada ya miaka 5 tena wanazindua kingine. Mimi nikasema hapana. Shauku yangu na kiu yangu, nikaona hapana, uimbaji ni kitu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Ni kitu chako. Yeah.
Nikatamani sana kuwa jinsi wenzangu wanavyoimba na mangoma, wanaruka, yaani na mimi nikasikia nikapata hiyo kiu.
Yeah.
Sasa siku moja mama yangu mkubwa ambaye anaitwa Mwavita, ni mwalimu pale kwenye shule la Amitié pale kambini Nyarugusu, Afrika.
Ndio. Okay, Africa. Yeah.
Mama yangu akaniambia hivi, Faizi, twende kwanza huko kanisani. Twende kwanza huko kanisani na uanze kuimba kwaya. Mama yangu mkubwa alinihimiza kwamba tunaanza imba kwaya.
Okay.
Aliponiambia vile nikasema basi haya maneno ambayo mama yangu ananiambia, hiyo ndio kiu yangu mimi ninataka.
Yeah. Ndio kitu chako hicho.
Yaani nilikuwa nakosa mtu tu kunihimiza nianze, kwa sababu kale kaibu aibu, nilikuwa bado mtoto mdogo kama miaka 10 hivi, kama miaka 11 tu hivi. Unaona?
Basi nikawa ni ile shauku, nikaanza kwaya. Nilipoanza kuimba kwaya, nikaanza kushukuru Mungu kila wiki Jumapili ninaandika karatasi, nataka kumshukuru Mungu kwa wimbo.
Kila wiki ya. Mhm. Yeah.
Nikisimama pale naimba wimbo, naimba wimbo, naimba wimbo, naimba wimbo. Sasa huo wimbo ambao ninaimba utakuwa ni wimbo wa wokovu au ni wimbo wa uwanja. Niliujuaje huo wimbo? Niliujua kuna mara nilikuwa nasikia wanaimba.
Mhm.
Kuna mara nilikuwa nafanya nikilala hivi naota niko naimba, na nikiota niko naimba huo wimbo ambao niliota hivyo ndio naenda kuimba kanisani.
Mhm.
Hivyo naweza nikasema kwamba hivyo ndivyo nilivyoanza kabisa kuingia kanisani, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ndio ulivyoanza huduma. Hapo hapo kwenye kuimba ambavyo umesema. Yes, ni nyimbo gani zaidi sana ambazo unapenda kuimba na ambazo labda unatamani watu pia nao waanze kuziimba yani?
Ndiyo. Waanze kuimba. Sawa, vizuri sana.
Yeah.
Mimi kibinafsi kama jinsi nilikuambia, niliwahi kuwa mwimbaji na mpaka sasa niko mwimbaji wa kwaya, naimba kwaya.
Yeah. Yeah. Mwimbaji. Okay. Yeah.
Japokuwa niko mchungaji wa kanisa, lakini niko mwimbaji.
Mhm. Yeah.
Na sikuwagi natamani sana kukosa kufanya kazi ya huduma ya uimbaji. Yaani bora uninyime hata huduma nyingine, lakini usininyime huduma ya nyimbo.
Na nyimbo, okay.
Unaweza ukaniambia eti hautahubiri leo. It's okay.
Mhm.
Lakini hautaimba leo. Yaani nasikia kama vile moyoni mwangu yani sina amani kabisa. Inaongea ukweli mbele ya macho ya Mungu, anajua hivyo, na mbele ya macho ya wanadamu, hata watazamaji nadhani wanakwenda kusikia. Mimi huwa napendelea sana, napendaga kuona watu wanaimba nyimbo za wokovu na uwanja na nyimbo za tenzi za rohoni, kwa sababu ukiangalia hizo nyimbo ni nyimbo ambazo zina ujumbe mzito sana kuliko kuna hizi nyimbo za mkonga mkonga.
Mhm. Mhm.
Utakuta mtu anaimba zimwa nyimbo za mkonga, nyimbo za vipande vipande, watu wanaimba kakorasi kamoja kanarudiliwa tena kanarudiliwa.
Mhm.
Mimi naona kama vile huwa naziimba ndio, kwa sababu niko mwimbaji, lakini huwa napendelea sana nyimbo za wokovu na nyimbo za uwanja, na huwa natamani watu wote wazijue hizo nyimbo, kwa sababu popote pale ninaposhiriki nikisema niimbe hizo nyimbo, napendaga tuimbe watu wote waimbe zile nyimbo, na wale ambao hawazijui huwa natamani kuwafundisha ili wazijue hizo nyimbo, maana ni nyimbo ambazo ndani yake na baraka, ndani ya hizo nyimbo ndani ya hizo nyimbo hivyo za wokovu na uwanja zinatufanya si kuwa na imani zaidi, kukuza imani.
Mhm. Yeah, ndio.
Hizo nyimbo pia ndani yake mna uponyaji, ndani ya hizo nyimbo mna uzima ndani ya hizo nyimbo. Kwa hiyo hizo nyimbo zinatusaidia katika nyanja tofauti tofauti.
Nyimbo ngapi za wokovu ambazo unazijua na pia za kibembe pia ambazo unazijua zaidi?
Sawa, mimi naweza nikajibu kwamba katika nyimbo za wokovu na nyimbo za ni nyimbo nyingi sana, ni nyimbo nyingi sana ya yaani kabisa.
Yeah. Mhm. Nyimbo nyingi, wokovu na uwanja ndio. Yeah.
Siku moja nilijaribu kukaa chini nikaanza wimbo mmoja kuanzia wimbo wa wokovu ile namba 1 mpaka kufika kabisa mwisho kabisa 300 kule na 60 na ngapi kule.
Okay. Mhm. Ndio.
Nikaanza kutafakari na kupiga mahesabu pale, nikaona kwamba nyimbo unazozijua katika nyimbo za wokovu
Ndio.
katikati ya nyimbo 360 na nyimbo unazozijua ni nyimbo 190 na kama na 7 hivi
Mhm. Ambazo una uwezo wa kuziimba kabisa.
ambazo ziko kichwani tu.
Kabisa yani.
Yani 197, na kuna zingine ambazo nazijua lakini
Utatuimbia baadhi mwisho wa kipindi.
haina shida, nitaimba kabisa hizo, sijali.
Yeah. Okay. Okay.
Yaani 197 ndio nyimbo ambazo ziko kichwani, lakini katika hizo nyimbo 197 kuna nyimbo zingine ambazo niimbe mpaka niwe na kitabu
Mhm. Ndio. Mhm. Uimbe mpaka uwe na kitabu. Lakini baadhi unaimba tu kichwani zimekaa yani.
yani tuseme kichwani, yani ninazozimba kichwani ni 197.
Okay.
Zenyewe ndio nikaimba na kitabu, zenyewe sijui, aidha naweza kuwa nazijua lakini labda nikasahau, nikawa siko comfortable nazo.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni zile zingine zinaweza kuwa kama zaidi ya kama 50 aidha 60, hizo zenyewe nikaimba na kitabu.
Mhm. Ndio.
Yaani jumla ya nyimbo ninazozijua sasa zote za kuimba na kitabu na
Na kitabu na hizo za kichwani. Yeah.
zinaweza zikawa 200 Na 50 na ngapi hivi ambazo ninazijua kabisa kwenye kitabu cha wokovu.
Okay. Okay.
Na kwenye kitabu cha Kibembe nyimbo nazozijua, kwenye Kibembe nyimbo za Kibembe sijui nyingi sana kuliko kwenye wokovu. Wokovu ndo ninajua nyimbo nyingi sana kuliko za uwanja.
Okay. Nyingi sana yo. Yeah.
Kwenye kitabu cha uwanja ninajua kama nyimbo 100 hivi na 10 ndo ziko kichwani.
Basi utatuimbia, ukutani unaandaa, utatuimbia moja ya uwanja na moja ya wokovu mwisho wa kipindi.
Yani haina shida.
Yeah.
Nitaimba usijali.
Yeah. Ila asilimia kubwa kwa Wakristo wengi hizo nyimbo kidogo zina kama ulivyosema zile za mkonga sana ndo watu wanazishika kiurahisi na wanaziimba sana, lakini ukienda kwenye nyimbo za wokovu ama za uwanja kidogo wengine wanakuaga hawazijui kiivo, labda mpaka watumie kitabu. Wewe nani alikufundisha hizo nyimbo?
Hizi nyimbo kusema kweli kabisa, yani kusema ukweli kuhusu hizi nyimbo nizijuaje?
Yeah. Yeah.
Kwanza mimi nilisema kwamba nilikuwa nina wito wa uimbaji.
Okay.
Nina wito wa uimbaji. Na tokea ningali mtoto mdogo nilikuwa nasikia sikia zinaimbwa.
Okay.
Yeah. Nikienda kanisani nasikia zinaimbwa imbwa. Ningali miaka kama 7 8 nasikia wanaizimba imba. Nikisikia wanaziimba na mimi nilikuwa na akili ya kukariri nyimbo sana.
Okay.
Nikisikia wimbo leo nitajitahidi mpaka niujue. Ndo nakariri taratibu taratibu taratibu. Tunavyokutana kanisani waimbaji wanaimbisha na mimi nasikia nazikariri.
Ndio.
Na kuna nyimbo zingine nilikuwa nazijua nikilala, mfano nimelala tunaota ndoto niko naimbisha kwenye mkutano mkubwa.
Okay. Unaota ndoto. Okay, yeah.
Naota ninaimbisha kwenye mkutano mkubwa wimbo fulani na wimbo fulani. Ile tu mimi kuamka tu asubuhi ndo naanza kuimba, mama ananiuliza hivi, wewe mtoto wangu hizo nyimbo zijuaje? Mimi naambia mama kwamba eti hizi nyimbo niliota nilikuwa naziimba kwenye usingizi.
Yeah.
Na hivyo ndo nafanya jitihada hata nikifika kanisani naenda kuimbisha hizo nyimbo kanisani. Hivyo ndio jinsi nilikuwa najua hizo. Nalala kabisa naota niko naimba wimbo wa wokovu, nalala naota niko naimba wimbo wa uwanja, unabaki kichwani.
Okay.
Maana nilikuwa fanya nikiamka tu naandika wimbo, ile namba ya wimbo ambao niliota. Leo niliota naimba wimbo fulani. Hata kama sikuwa najua namba yake kwenye ndoto, ndio naanza kutafuta mu kitabu cha wokovu, wimbo unaweza kuwa namba ngapi? Naangalia, oh, kumbe ni namba 15. Unaona? Huu wimbo wa uwanja ulikuwa namba ngapi? Kumbe ulikuwa namba 13, naandika namba pale. Alafu ndo naanza kuimba imba mara kwa mara. Hivyo ndio jinsi nilikuwa najua hizo nyimbo. Lakini pia hizo nyimbo ndio nikasema kwamba zaidi sana kwenye nyimbo za uwanja, nyimbo za Kibembe. Maana hizo nyimbo 110 ndio nyimbo zenye najua kichwani.
Ndio.
Lakini kuna zingine zaidi hata ya ingine 100 ambazo ninajua ikiwa nikiimba na kitabu.
Ndio.
Ya.
Ndio.
Hizo nyimbo zingine nyingi nilikuwa na mzee wangu fulani alikuwa anaitwa Mzee Butanga.
Ndio.
Ya. Huyu Mzee Butanga ni babu yangu.
Okay.
Anaishi kambini Nyarugusu Afrika kule.
Yupo kambini pale.
Tanzania.
Yeah.
Sasa yule mzee, yani yule mzee anajua nyimbo sana. Hizi nyimbo za wokovu na nyimbo za uwanja anazijua sana.
Ndio.
Yeah. Zaidi sana hizi nyimbo za uwanja haya anazijua sana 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 tena sana. Ndio anazijua zaidi ya nyimbo za wokovu. Yeah. Sasa siku moja tulikuwa kwenye mkutano wa ushirika, maana kanisa letu la Selpa, CEPAC na Methodiste pale kambini Nyarugusu Afrika. Tuna ushirika wa makanisa.
Okay, mkutano hivyo.
Yeah. Sasa wakati tulikutana kwenye mkutano, siku moja nikasikia moyo wangu unanisukuma kwamba eti nionane naye. Nikaonana naye baada ya ibada.
Ndio. Ndio.
Nilipoonana na ule mtumishi wa Mungu, ule babu yangu Butanga.
Yeah.
Nikamwambia bwana, hizi nyimbo za uwanja huwa na shauku sana kuziimba na natamani nijue nyingi. Akasema kwamba usijali.
Okay.
Sasa ndo nikaanza kuwa natembea naye mara kwa mara, mara anafika pale nyumbani kwetu, tunaanza kuimba hizo nyimbo, mara anaenda kwake kule Ashetroa, tunaanza kuziimba mpaka tulianza kwenda studio kuimba naye.
Okay.
Hivi kuna nyimbo nyingi ambazo niliimba naye. Yeah, nyimbo nyingi kabisa ambazo tulikuwa tunaenda ku studio, mimi naye tunaanza imba. Wakati tuko naimba naye ndo najikuta kama kuna experience fulani hivi niko napata.
Uko napata. Ndio.
Akaanza kuniongezea vitu vingine, kuna wimbo ambao sijui kabisa, anaanza kunifundisha. Wimbo wa kwanza yeye kunifundisha ambao wimbo nilikuwa kabisa siujui.
Aha.
Ni mwa wimbo hivyo ambao unaimbwa hivi. Munyate ba Kristo na oso wake lwa muyelobelobe telemu. Awa obochwa msoshi wa mwikolo chomuono tomwache chomuono tomwache chomuono tomwache mmonya wetu. Huo wimbo huo ndio wimbo wa kwanza kunifundisha.
Yeah. No, wimbo wa kwanza kufundisha. Wow.
Nilikuwa siujui kabisa.
Okay.
Sasa wakati nilikuwa naye kwenye studio akaanza kuniambia kuna wimbo ambao tutaimba lakini wimbo hatujarekodi. Unaona, aliniambia kwamba beat imeshatengenezwa lakini hatujarekodi. Akaanza kunifundisha huo wimbo. Nikasikia sauti yake, ah yes, wimbo mzuri sana, nikaupenda. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio style ambayo nilijua hizo nyimbo, nilikuwa nashirikiana sana naye yule mzee. Unajua, unapotaka kujua kimoja kitu, ukiona mtu fulani anajua kitu fulani, shirikiana ule mtu, utapata mengi kwa ule mtu.
Yes.
Na yeye akikuwa na moyo ule, moyo wa uwazi, wa kutaka kusaidia, atakuonyesha kila kitu tu. Zaidi sana kinye kilinisaidia ni maombi pia. Maana nilikuwa mtu ambaye ninaomba kila Jumamosi, nilikuwa naenda kwenye maombi, na nikienda kwenye maombi pia tulikuwa tunaimba hizo nyimbo sana, na kuwa namuomba Mungu nikilala na kuamka namuomba tu Mungu achochee karama na kipawa nilicho nacho, Mungu ndo akawa anachochea chochea hivyo.
Maombi pia. Yes, unatoa nyimbo baadhi ambazo usha rekodi na zingine usha shuti mpaka video hizo za uokovu na uwanja. Vipi mipango yako? Tutarajie kwamba hizi nyimbo zote ambazo unazifahamu 200 sijui 60 na ngapi, zote utazirekodi na kuziachia video?
Mimi kabisa ndoto yangu nataka nyimbo zote za wokovu.
Yeah. Yes. Okay.
Yaani ndoto yangu mimi natamani nyimbo zote za wokovu ambazo mimi najua niimbe.
Zote uzitoe. Yeah. Ndio. Okay.
Na ninatamani nyimbo zote za uwanja zenyewe mimi najua niimbe.
Uimbe.
Lakini katika hizo nyimbo za wokovu ninataka kuimba zile ambazo hazijaimbwa.
No, zile ambazo bado watu hawajaziimba.
Hawajaziimba. Kwa sababu mfano utakuja kuta kuna wimbo mmoja ambao umeimbwa na mtu fulani na wewe tena uimbe ule wimbo. Na kama vile ni concurrence. Sasa kazi ya Mungu haikuwa na maconcurrence. Yeah. Sasa ndio niko nataka kama vile babu yangu Botanga, kuna baadhi ya zimoa nyimbo zenyewe anaimba peke yake na kuna zingine zenyewe niliimba na yeye.
Uliimba nayo.
Sawa. Kwa zile zenyewe aliimba peke yake siwezi tena nikazirekodi. Hapana, kwa sasa tayari ameshaimba vile.
Yeah, ndio.
Na lengo letu sisi ni injili songe mbele. Watu wabarikiwe na zile nyimbo, waokoke ambao hawajamjua Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wapate kumjua. Unaona? Kwa hiyo mimi nina hiyo, hayo ni mawazo yangu na ni ndoto yangu na ni maono nilionayo. Natamani zile nyimbo zote za wokovu nazo zijua ambazo hazijaimbwa niziimbe.
Yeah.
Na zile nyimbo zote za uwanja ambazo hazijaimbwa ninatamani zote niziimbe. Unaona? Na hivi jinsi tulivyo hapa Marekani, naamini kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu labda Afrika, labda uchumi ungekuwa unasumbua, anakosa pesa za kurekodi, lakini hapa Marekani maproducer wapo wazuri tu, naamini kwamba tutakuwa tunaziimba na zitajulikana, maana tunataka watu wazijue zile nyimbo zisipotee. Zaidi sana sisi ambao tumekuja huku Ulaya, katika nchi ya Marekani, Australia, Canada, Uingereza, Sweden, Ufaransa na sehemu zingine. Natamani hizo nyimbo wazijue, maana Afrika zinaimbwa. Afrika zinaimbwa sana.
Ndio.
Afrika hizi nyimbo za wokovu na za uwanja zinaimbwa sana. Lakini huku Marekani, katika nchi za Ulaya, inakuwa ni shida. Ni nyimbo tu za mkonga tu. Mkonga tu. Yesu abwachile bakendela, tamu elolela inelonge, mwilelele benu babene na benu bana. Hivyo tu. Sasa hapo utachukua ujumbe gani ambao utakusaidia zaidi? Ndiyo, Yesu aliambia wanafunzi wake, msinililie mimi, jililieni wenyewe na watoto wenu. Kwa hiyo hivyo tu ndo tunaimba tu tunamaliza dakika 10.
Hapo hapo na unadhani nyimbo zinasaidia kufikisha ujumbe labda zaidi au kusogeza injili kwa wale wasiookoka au kuamini wakaokolewa kupitia nyimbo?
Ndiyo. Amin.
Naamini hilo au vipi? Okay.
Ninaamini kupitia nyimbo, kwa sababu ndani ya hizo nyimbo kwanza na ujumbe, na ule ujumbe wa neno la Mungu ambao uko ndani ya zile nyimbo unawafanya wao, kwanza wanapozisikia zile nyimbo imani inaanza kujengeka, lakini pia wanaposikia zile nyimbo kuna wale ambao walikuwa ni wagonjwa wanapona kupitia zile nyimbo tu kuzisikia sikia na kuimba.
Kwa nini yani? Okay.
Ambao labda walikuwa wanapitia wakati mgumu wa maisha, zile nyimbo zinawafariji. Utakuta mtu alikuwa ni tasa kwa mfano, unaona? Sasa anasikia wimbo ambao anasema Baba nakuomba leo na mapema, unaona? Wimbo kama huo ni wimbo ambao yani utakuta unaposikia una hisia fulani hivi, unamfariji huyo mtu. Hata kama alikuwa tasa anafarijika na Mungu anampitia, anambariki kupitia huo wimbo na anazaa. Wako wengi ambao wanabarikiwa na Mungu kupitia hizo nyimbo tu na wanazaa watoto na walikuwa watasa, wengine walikuwa ni wagonjwa wamepona kupitia hizo nyimbo kuzisikia tu, wengine walikuwa wajaokoka wanaokoka kupitia hizo nyimbo tu. Na ndio maana ukiangalia kwa sasa nyimbo, injili ya nyimbo inaokoa watu wengi sana sana kupitia hata mitandao. Unaweza kaimba wimbo kwenye mtandao ukatulia tu, lakini kuna watu watakaookoka hata kama watakuja kanisani kwenu, wataingia kanisa zingine huko. Cha msingi tu wamjue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao basi.
Basi.
Hicho ndio kitu muhimu tu.
Ndio, mimi nitatamani uniimbie nyimbo mbili kama ilivyosema, ya UHANGYA na ya wokovu.
Na wokovu.
Ila kwa nyimbo ya UHANGYA, upande wa UHANGYA, nitatamani uniimbie nyimbo namba 260 ambayo ni ya UHANGYA.
Okay. Ndio, okay sir.
Alafu upande wa wokovu utaimba yote ile ambayo unaona itakuwa na ujumbe mzuri ili watazamaji wa Didas TV wafarijike na waamini pasipo imani, si ndio?
Asante. Wafarijike.
Mambo karibu sana.
Wimbo wa UHANGYA namba 260.
Yeah.
Huo ni wimbo wa kuzaliwa kwa Yesu.
Okay.
Unembwaga hivi. Mwibalo e sobalyanwele obele balenji mpelya esi balenjile yabomi oo mwingina eswele lya chuba mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli balonjile olya mtonde iba mmonine bole inose alange shishe lwake lwenge mwingina bosuku na mtuba mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli lwenge lwa ulo obalocha olya batangile omona bole ilonda londa mwana Yesu ose wa monine olya lwenge mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli balya batangile baingetile mnya mnumba mwaulobotwa mwana ibakangotile mtabosao bamelo take bibyo ibikyo etwa mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli olya obanda na Betelehemu mtonde Abele na mingeningeni na o engo wa mwana Yesu lwenge lwakya ile lwa mpulu mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli mwibalo e mwibalo e mwakole longe awa obotwa Emanueli.
Makole longe.
Heri halisi Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini yote ni heri, roho na moyo Nimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Sasa naweza kumsifu Yesu na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri na mshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Wakati watu wanataka kukufuatilia, sijui wanaweza zisikiliza hizi nyimbo, labda unatumia mitandao ya kijamii hivyo, watakupataje zaidi?
Okay. Maana kwenye akaunti zangu zote, kwanza akaunti ya YouTube, Facebook na zinginezo, Instagram, Vyote.
Ndio. Instagram, TikTok hivyo.
Mimi akaunti yangu ukiandika tu Faizi Koy Leonard.
Faizi Koy Leonard.
Ukiandika tu Faizi Koy Leonard.
Okay.
Utaona nyimbo zangu.
Ndio.
Iwe nani YouTube, iwe Facebook, iwe Instagram, iwe TikTok, yani sehemu yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani mitandao yote unatumia hilo hilo jina.
Faizi Koy ni jina langu tu. Hilo ndio jina langu. Kwa hiyo ukiandika tu Faizi Koy Leonard utaona hizo nyimbo zinakuja. Hizo nyimbo za wokovu na nyimbo za uwanja.
Labda una ujumbe wa mwisho kwa jamii, ujumbe kwa watazamaji au kwa wanafamilia wa Didas TV ambao wamefuatilia kipindi chetu mwanzo mpaka hapa tumefika tamati. Labda una ujumbe kwao na wadau mbalimbali ambao wanapenda hizo nyimbo zaidi sana.
Okay.
Yeah.
Mimi kitu ambacho naweza nikazungumza tu, nitaenda tofauti na swali yako, lakini kwa swali yako acha nijibu kusema kwamba
Ndio, wewe uko free, nenda tofauti.
Okay, nitajibu kusema kwamba hizi nyimbo tunaziimba na kuzirekodi na kuzituma kwenye mitandao ya kijamii, sio kwa sababu ya prestige.
Ndio. Okay.
Hapana.
Ndio.
Aidha sio kwa sababu tunataka kuonekana. Hapana. Zile nyimbo tunazituma kule kwa sababu watu wawe wanazisikiliza zile nyimbo wapate kubarikiwa. Wengine ambao hawajamjua Yesu Kristo, hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wapate kumpokea Yesu Kristo. Wale ambao hawajamwamini Mungu kabisa 100% wapate kumwamini Mungu kupitia hizo nyimbo. Hiyo ndio sababu ya sisi kuzituma kule kwenye mitandao. Kama ni makanisani kwetu huwa tunaziimba sana tu, lakini kama tunaanza fikia hata kuzirekodi, kwa sababu tunatamani watu wote ziwafikie hizo nyimbo, maana injili lazima ifike mahali pote duniani. Wale ambao hawajamjua Yesu Kristo na kumwamini na kumpokea wapate kumpokea. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya sisi kuwa tunaimba hizo nyimbo na kuzituma, na watu waendelee kuzifuatilia. Wasizifuatilie tu kwangu, hapana.
Hizo nyimbo zinaimbwa katika akaunti tofauti tofauti na zinaimbwa kwa watu tofauti tofauti. Kama vile nimesema hapa kuna ule babu yangu Botanga. Naye pia hizo nyimbo anaziimba.
Ndio.
Kwa hiyo mkienda hata kwenye akaunti yake mnaandika Botanga, anaitwa Botanga Julien. Mkiandika tu Botanga Julien kwenye akaunti yake ya YouTube mtazikuta zile nyimbo zipo. Mkiona tu mtakuwa mnazijua. Yeah. Lakini pia hata kwangu hivyo hivyo mnaangalia Faizi Koy Leonard, mtaziona na mtazidi kuziimba na mtazijua. Maana tunazituma pia kwa ajili ya kuwasaidia watu wao wanajifunza hizo wazijue. Yeah. Na sio tu kwenye hizo akaunti mbili, na kuna zingine, kuna waimbaji wengi sana hapa Marekani ambao wanazimba hizo nyimbo. Kama vile James ya Nguvu, naye pia niliwahi kusikia kuna wimbo mmoja ambao anaimba, sijui kama wimbo wa Mlombi wana Yesongwa telete. Huo wimbo ni wimbo mzuri. Naye pia anaimba baadhi ya hizo nyimbo, unaweza mkamfuatilia, haina shida. Kuna mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Rajabu Lwangela. Anaishi Canada.
Okay.
Naye pia mkiingia kwenye account naye pia anaimba hizo nyimbo za uwanja. Ni wengi sana, wengi tu. Kwa hiyo sio kwamba eti mfuatilie kwangu tu. Sio kwangu tu, hapana. Mfuatilie kwa watu wote hao. Cha msingi tu zile nyimbo mwe mnazishika na mnaziimba kama jinsi zilivyo.
Ndio.
Yeah. Mungu awabariki sana kwa hilo.
Tunashukuru sana kupata nafasi na kipindi ambacho tumezungumza. Nadhani ni siku nzuri kwetu na tumebarikiwa sana. Asante kwa hilo na kuitikia wito wetu kuja kututembelea kwenye bustani yetu hapa. Tulikuwa kwenye bustani ya hapa mazingira ya nyumbani na mambo kama hayo. Endelea kutufuatilia we kama mtazamaji wa Didas TV, na pia unapitwa na mambo. Kuna nyimbo nzuri sana za wokovu na uwanja, na wengi ni nyimbo ambazo akiziimba mpaka atumie kitabu, lakini ukipenda kuzishika kichwani, endelea kuzisikiliza mara kwa mara, ni rahisi sana kwa sababu ni nyimbo nzuri na ni nyepesi sana kuzishika. Fuatilia Didas TV kwa update nyingi kibao. Asante.